Mazingira ambayo mimi nakaa, ninatumia vijana hawa kwa namna ya kuwafurahisha kimichezo, kielimu, kuhakikisha kwamba changamoto zote hizi za kwenye jamii pale mtaani zinazosababishwa na makundi mabaya basi yaanze kupotea.
Mijini ndo kila kitu, miji ndo kila kitu. Narudia tena, mijini ndo kila kitu.
Huku barabara vumbi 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 tu. Mkutwa huku kijijini mnatoa viroboto mitekenya midude gani? Mnakuja sasa huku mnatutilia midude kibao isiyoeleweka.
Wanyama wa kijijini wanakufa sana, chanzo ni watu wa mjini. Kwa hiyo wanyama wetu wanakufa sana, mnatuharibia wanyama wetu nyie. Asanteni sana.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Maisha ya kijijini ni bora kuliko maisha ya mjini. Nawakaribisha waunga mada Salumu Ali.
Sababu kijijini kuna vitu asili kuliko mjini. Vitu hivyo vya asili mfano mimea, kuna uoto wa asili, kuna sehemu kubwa, na pia watu wa mjini wakitaka kufanya biashara zao lazima kwanza zitoe kijijini, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyokwenda mjini na kwenda kufanyiwa biashara.
Mimi napinga mada hii, maisha ya mjini, maisha ya kijijini ni bora kuliko maisha ya mjini. Mimi ninapinga, ninasema hivi, maisha ya mjini ni bora kuliko maisha ya kijijini. Maisha ya mjini kwanza, mjini panapendeza, kuna rami, panavutia, sio kama huku kijijini vumbi vumbi tu. Kwanza kule tuna umeme wa kutosha, sio kama huko hamna umeme kijijini. Tuna magari, tunasafiri muda wote, tuna kila kitu kizuri. Tukitaka bidhaa kule tunakuleteeni nyinyi huku. Kwanza na kule pia tunalima, tunazo sehemu pa kutosha. Asanteni sana.
Pinga hoja aliyosema Binti Tuki. Kwa sababu mjini japo kama kuna rami, lakini mjini hakuna lishe bora kama ya kijijini. Kijijini kuna lishe bora zaidi kuliko ya mjini. Kwanza unaipata protini ile yenyewe, sio kama huku, sio kama mjini. Protini wanaoipata wao ni protini yenye chemical. Vyakula wanavyopata wao vinachanganyishwa na chemical. Asanteni sana.
Maisha ya kijijini ni bora kuliko maisha ya mjini kwa sababu mjini kwanza mtoto akitoka shule afikirii kusoma, akakamata remote awasha TV kuliko maisha ya kijijini. Mwanafunzi akitoka shule ataanza kusoma na muda mwingi atatumia katika kusoma, sio kama mjini muda wote kukaa kuwasha TV, nyumbani kuna umeme, haina shaka.
Maisha ya mjini ni bora kuliko maisha ya kijijini kwa sababu maisha ya mjini ni bora kwa sababu kuna lami. Kwa maisha ya mjini hamna, yani barabara za lami, kuna vumbi vumbi. Maisha ya mjini kuna kazi nyingi kuliko kijijini, na maisha ya mjini ni ya kazi, yani unaweza ukaenda kuomba kazi ukapata sehemu yoyote kuliko maisha ya kijijini. Maisha ya kijijini unaweza ukahangaika na kazi ukakosa, lakini ukienda mjini unaweza ukapata hata kuosha vyombo. Asanteni sana.
Kijijini ni bora kuliko maisha ya mjini kwa sababu ya mwanafunzi akishatoka nyumbani anakuwa hana muda wa kujisomea, bali mama na kitu fulani naweza nikaja kama mkubwa nikaja kukimiliki. Kwa hiyo mtoto kijijini lazima atakuwa ana confidence ya kusoma, atakuwa na muda wa kusoma kwa sababu maisha nyumbani ni duni, ngoja nisome na mimi nipate kipato nijiwezeshe.
Maisha ya kijijini ni bora kuliko maisha ya mjini kwa sababu maisha ya mjini inaongezea katika upotezaji wa fedha. Kwa mfano, kwenye chakula, kijijini unaweza kulima shamba lako na kupanda mazao yako, yakiota unaweza kuvuna na ukala. Bali maisha ya mjini unatakiwa kuchukua hela na kwenda sokoni kununua vifaa.
Kwamba mtu atachukua hela mjini akanunue. Yule mtu anakuwa anaenda kununua kwa mtu ambaye alotoka kijijini kujitafutia kile kitu alicholima. Kwa maisha ya mjini si bora sana, kwa sababu hata barabara nayo ipo, barabara ni ile ile tu tunayotembelea kule mjini na kijijini.
Maisha ya kijijini na mjini ni bora maisha ya mjini kwa sababu mjini utakuta mtu anamiliki mali zake, na wewe unakuwa mwanafunzi unajitahidi, unasema mwenzangu ana nyumba ile nzuri, na mimi nitasoma ili niwe na nyumba kama ile.
Kule kuna ufaulu mzuri mjini, tunaletea walimu kutoka mjini, tunawaletea kijijini. Kwa sasa hivyo hata ukilinganisha matokeo ya mjini na kijijini ni mazuri ya mjini. Asanteni sana.
Wa mjini anaweza akaona mali za wenzie akatamani, kwani wa kijijini hawezi? Anaweza akaenda mjini, kama anaweza akapanda gari akaenda mjini akaona nyumba mzuri, na yeye ataenda kijijini atajitahidi zaidi kuliko wa mjini. Kwanza, mtoto wa kijijini ni mtoto bora ambaye anataka kusoma kuliko mtoto wa mjini. Asanteni sana.
Sema maisha ya mjini ni bora, wanakosea sana. Maisha ya mjini si bora. Wanavyosema wenzangu hawa kwamba kuna barabara, barabara hiyo hiyo inaleta athari kwa waendesha vyombo vya moto. Kama juzi ajali imetokea, mnasema kwamba maisha ya mjini ni bora. Kwa hiyo kama maisha ya mjini ni bora, ajali isingetokea, ingekuwepo kuna vitu ambavyo vinasema endesheni vinavyofuata, kwa Kiingereza wanasema safety sign. Zile pale zikiindicate kwamba waendesha vyombo vya moto wasingeendesha nini vyombo vyao vya moto kwa spidi. Na nyingine, watu ambao wanaharibu mazingira ni watu wa mjini. Kwa Kiingereza wanasema human activities. Hiyo human activities au kwenye ma industry kuna maji machafu yanakuja wapi? Yanakuja kijijini na yanaharibu water bodies, vyanzo vya maji vile, wanyama wanaenda kunywa maji, ushangia wanyama wengine wanakufa, wanaharibu bahari kama samaki wanakufa, unaona hapo. Kwa hiyo maisha ya mjini ni mabaya sana kuliko maisha ya kijijini.
Watu wa kijijini na mjini, kule mnapokwenda mjini watu wengi wanashangaa mayapoti, majumba ya ghorofa, nini nini, bidhaa zenyewe zinachukuliwa kule, huku barabara vumbi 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 tu. Mkutwa huku kijijini mnatoa viroboto, mitekenya, midude gani, mnakuja sasa huku mnatupilia midude kibao isiyoeleweka. Mara mmechukua juisi mmekunywa, mmeenda kutupia kule, mnatuharibia mazingira yetu, tunapigwa fine. Yaani nyinyi ndio mnasababisha.
Maisha mjini ni mazuri sana kwa sababu mijini unaona vitu vingi, kama utakuta mara rais, wabunge, lakini vijijini huku unabaki kuona kama TV tu, humjui kama hujawahi kuonana naye hata uso kwa macho.
Maisha ya mjini ni bora zaidi kwa sababu ni kijijini wanakata miti, wanachoma mkaa na wanaharibu mazingira na vyanzo vya maji pia. Asante.
Ana hata vile walivyosema sijui kukata mkaa. Kwanza kijijini kuna miti mingi, hata kama ukikata mti mmoja ukupanda miti miwili utakuwa ukuvunja bado sheria ile ile.
Unapata hewa safi. Ukienda huko mjini mtu akipumua kidogo tu unaziba pua, lakini huku unaenda kwenye mti unakaa zako unapata hewa mzuri. Asanteni.
Kijijini kuna hospitali mzuri. Nashangaa huku kijijini mkitoka mkiumwa munapeleka hospitali kuu Muhimbili. Hospitali kuu Muhimbili ipo wapi? Dar es Salaam. Mjini kijijini? Asa mijini ndo kila kitu, miji ndo kila kitu. Narudia tena, mijini ndo kila kitu. Mbuga za wanyama zipo wapi?
Lakini kijijini mtu akiumwa anapeleka anaenda kutibiwa na dawa za asili zinaponyesha haraka kuliko unaenda hospitali Panadol inachangia makemiko makali sana.
Tupo katika shule ya msingi Kirongwe na nyuma yangu ni wanafunzi wa shule ya msingi Kirongwe, lakini pia wako wanafunzi waliotoka Kilindoni waliokuja hapa. Mwalimu atatufahamisha wanafunzi hawa wao ni kina nani na wamekuja hapa kufanya nini. Habari mwalimu?
Nzuri tu, habari za saizi?
Salama. Labda utuambie timu yako hapa jina lake inaitwaje na nini ilichokuja kufanya zaidi hapa leo?
Sawa. Jina la timu kwa ujumla tunajiita MSF, maana yake ni Mafia Street Fest. Tumewakusanya wa vijana tunao katika mambo mbalimbali ambayo yanakusanya yani shughuli zote za kijamii.
Tuzungumze matarajio yenu, wapi kufika nao hawa vijana.
Sawa. Matarajio yetu makubwa kwamba kwa kadri tunavyokwenda tumepanga mambo mengi sana. Yani tunataka vijana waweze kupata stadi mbalimbali za maisha, kujitegemea, lakini pia katika masuala mazima yanayohusiana na elimu waweze kwenda mbali zaidi. Lakini pia malengo ambayo tumeyapanga kuandaa waweze kupata elimu ambayo itakuwa ni msingi wao katika masuala mazima ya kujitegemea, lakini pia tunajaribu kuwaunganisha na vijana wenzao mbalimbali kwa ajili ya kwanza kufahamiana, lakini na pia waweze kujiamini katika kufanya mambo yao. Wana mambo mengi sana ambayo tunafanya nao. Kwa mfano katika kipengele cha taaluma, imefikia wakati tumewajengea stadi ambazo wao wanaweza kujieleza, wao wanaweza kukabiliana na shughuli zozote ambazo zinahusiana na masuala mambo ya kitaaluma, lakini pia hata katika stadi zao za maisha, ukiangalia ratiba zao za kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, namna wanavyoishi na jamii zao, wazazi wao na familia zao.
Mimi naitwa Jacqueline Ernest Mangesho, ni mwanaharakati ya mambo ya mazingira, maendeleo katika jamii inayonizunguka. Project hii tunayofanya inaitwa Mtaa Wangu Kwanza, au kwa Kiingereza tunasema My Street First. Inamaanisha kwamba katika mtaa ambao nipo mimi Jackie ninaishi, matamanio yangu mimi ni kuona watoto wanafurahi, wanajitambua, wanaweza kutambuana kila mtu kwa uweza wake, lakini pia kuweza kusaidia jamii inayotuzunguka. Jamii yetu lazima iwe bora kwa sababu sisi Mungu ametujalia, ametupa akili, Kwa hiyo sisi lazima tuweze kuwa bora. Kwa hiyo mazingira ambayo mimi nakaa, ninatumia vijana hawa kwa namna ya kuwafurahisha kimichezo, kielimu, kuhakikisha kwamba changamoto zote hizi za kwenye jamii pale mtaani zinazosababishwa na makundi mabaya basi yaanze kupotea kuanzia kwa watoto. Watoto wawe na mawazo ambayo ni huru, mawazo ambayo ni pevu ya kuweza kuweka ustaarabu na kutunza jamii inayowazunguka. Ndio maana ya Mtaa Wangu Kwanza. Na hivyo ndivyo jinsi ilivyo, na tutaendelea kuboresha kila siku inapoitolewa mpaka pale tutakapoona uhalisia halisi wa Mtaa Wangu Kwanza ni nini.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.